Sasa huyu wifi yako kwa hicho kipigo alichokupiga, ni lazima nimfuate na nimweleze kwamba kwa nini amekupiga. Acha nikamuoneshe kilichomtoa kuku wa kizungu manyoya mwishoni mpaka anashindwa kuota ni nini. Kubambinyo.
Sawa baba.
Nisingeweza kufika mimi hapa kwa muda huu, lakini nimefika hapa kwa sababu kuu maalum. Mke wako sio kumpiga binti yangu. Katika kitu kimenikwaza, mkeo kumpiga binti yangu. Nimeumia sana. Nimeumia sana. Labda nikuulize swali mjomba. Kipindi ambacho wewe unahitaji kwenda kuoa au kumshirikisha mkeo,
Sikumshirikisha mke wangu kwa sababu naujua moyo wake. Nikasema nikimwambia anaweza akafa kwa sababu ana pressure mke wangu. Na hata hivi tu kujua peke yake changamoto kweli kweli. Hapa nimeambiwa hata nisirudi huko nilipokuwa nimeoa.
Huo ndio ubwege mjomba. Na mwanaume hawezi kuwa hivyo mjomba. Nilikuelekeza vizuri tu, nikakwambia ni lazima uweze kumshirikisha mke wako. Sasa hebu jaribu kufuata suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alioa wanawake takriban wanne, lakini alijaribu kumshirikisha mkewe. Ni kwa nini hujamshirikisha mke wako mjomba?
Samahani mjomba. Mtume alioa wake wanne, alikuwa na uwezo, aliweza kuwahudumia wake zake wote, lakini hali ya mume wangu naijua mimi. Mimi ndio naijua hali ya mume wangu. Na kuhusu swala la kumpiga wifi, anajua kabisa sina taarifa za mume wangu kuoa, sifahamu chochote kuhusu hiyo ndoa, lakini yeye katoka kwenye harusi huko anakuja kwangu. Mjomba amekuja kunidhihaki. Sasa mimi ningechukua maamuzi gani?
Wewe hebu shika adabu yako. Umepata wapi ujasiri wa kunijibu maneno kama hayo? Eh? Na kuuliza umepata wapi ujasiri?
Sogea huko kwanza, sogea, atakupiga.
Mjomba, mimi na wewe rika tunafanana, lakini hata siku moja haujawahi kunijibu majibu kama haya kipumbavu pumbavu tu. Najaribu kujiuliza anajiamini nini huyo. Sasa ni hivi mjomba, la kufanya ni kumwandikia talaka tu mkeo, na kama utashindwa baadhi ya saini kuziweka, nitakusaidia mimi. Si mwanamke huyu, achana naye kuba mbinyo, achana naye mjomba.
Umerogwa wewe. Sikuachi. Mimi nimemuoa bibi mdogo, lakini mapenzi ya dhati hapo kwako. Sijui kwa nini. Wengi sana wanapendaga mabibi wadogo, lakini mimi nakupenda wewe. Mimi kama nilivyokuambia mke wangu, nimeshinikizwa tu, sio kama mimi, yani mimi napenda mtoto wewe unazungusha, una kila kitu.
Lakini umesikia alichokiongea mjomba wako. Sasa maamuzi yatabaki kwako. Usikilize kama alivyokuambia mwanzo, ukasikiliza au mnihukumu mimi mtu ambaye sina hatia?
Hapana. Siwezi kumsikiliza tena yeye. One mistake one goal. Kweli kabisa. Nilifanikiwa mwanzoni kumsikiliza nikaenda kuoa. Na kama nishaoa basi tayari yule mke wangu na wewe mke wangu, ila kwenye hili sitaweza kumsikiliza. Sawa? Naomba nikubadilishe jina, maana huyu mwanamke niliyemuoa alikuwa anaitwa Zabibu, lakini nimembadilisha jina, nimempa jina la Priyanka, Priyanka Chopra. Kwa hiyo na wewe pia nakubadilisha kwa sababu nimetoka kuoa leo. Mke wangu wewe utakuwa unaitwa Kajol, mimi hapa naitwa Amrish Pul Baba.
Umeelewa? Kwa hiyo nitakupendeni wote na nitahakikisha naleta mapenzi ya dhati. Sawa? Haya. Pole sana mpenzi wangu kwa maumivu, nakupenda.
Mume wangu, mbona kama hauna furaha? Yaani mbona kama hauko sawa kabisa? Au ndo ushamisi bi mdogo?
Hamna, ila tu wewe mwenyewe unataka kufahamu kwa hiki tunachokifanya pia tunakosea. So mimi ndo nimetoka kuoa leo bi mdogo, alafu nalala huku. Sio vizuri.
Makubaliano ni yepi? Unaanza hapa 7, alafu bi mdogo wako ndo anafuata. Okay.
Najua anachotaka kuniambia. Kwa hata nikipokea utakuwa na matatizo tu hapa. Anataka kuniambia tu masuala ya kwenda huko. Na wewe ndo mtu wa kuniruhusu mimi. Niruhusu niende.
We kabisa tunazungumza, niruhusu wewe niende. Hivi unategemea kwangu ruhusa wewe? Eh? Unategemea kabisa mimi nitoe ruhusa? Baba sawa.
Umeizima tena?
Sasa shida iko wapi mume wangu? Na kati uko na mimi hapa. Ha? Si mimi nipo.
Tangu alivyoondoka hajarudi mpaka saizi. Na kabla hajaondoka alipigiwa simu na mkewe akaniambia hatarudi sio muda. Na toka alivyoondoka hapokei hata simu zangu.
Hapokei. Ngoja nijaribu kumpigia kwenye simu yangu.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Shoga yangu, namba unaopiga kwa sasa haipatikani.
Atakuwa kazima. Ona sasa, uliniaminisha kwamba kaka yako ni mwema. Na kwanza hata harusi yangu hata siku moja haijapita. Matatizo ndo yanaanza. Kweli?
Shoga yangu, mimi hata sio mwongeaji sana. Mimi tu cha kukushauri, ningekushauri tu urudi nyumbani ukapumzike. Kesho kukikucha nitaenda kumwangalia nyumbani kwake.
Sawa, haina shida. Ngoja mimi nikuache.
Angejua leo nilipopigwa na ule wifi yangu. Asingesubutu hata kusogea. Nilikuwa na uwezo sana kumpeleka kwa huyo bwana wake. Yaani niende huko tena nikachezee makofi mengine. Aka, watajuana wenyewe huko.
Haiwezekani. Kwa nini akuoe alafu akupeleke nyumbani akuache peke yako? Inawezekanaje hivyo? Ina maana mmefunga ndoa tu kisha kaenda kutelekeza kwenye iko chumba alichokupangia, alafu yeye kaenda kulala kwa mke wake mwingine. Hizi si dharau hizi? Hapana, kwa kweli mimi siwezi kuvumilia hizi dharau. Mimi hapa naamuru wewe, hapa ni nyumbani kwenu, haujaua.
Na wala chumba chako mimi sijakupangisha. We utakaa hapa nyumbani mpaka atakapokuja huyo mumeo. Niongee naye, nielewane naye, ndo wewe uweze kutoka hapa kwenda naye huko. Sawa mwanangu eh? Chumba chako kipo humo ndani. Sijakipangisha. Nenda kapumzike.
Sawa mama, nimekuelewa.
Hey, kia Mungu, wanaume wa siku hizi. Yaani mtihani mkubwa kia Mungu. Hey! Ndio maana mama Pele aliniambia usimuozeshe mtoto matala. Haya nimemuozesha, matokeo yake haya. Sasa aibu, aibu, aibu. Mimi mwanangu atakaa hapa mpaka atakapoleta mguu wake. Yaani nielewane naye, nimpe masharti yangu ndio mtoto wangu aweze kuondoka naye.
Kusudio lako nini?
Kusudio langu mimi nataka ile ndoa bi mkubwa ivunjike. Ife moja kwa moja. Ibaki ndoa ya mtoto wangu mimi tu.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Kuna kazi za kunishinda, sio kazi kama hiyo. Wewe usijali. Hilo tatizo dogo mimi nitalitatua. Kila kitu kitakuwa sawa. Sio kama umenielewa?
Nimekuelewa. Nukta haujawahi kuniangusha. Na imani na hili litakaa sawa kabisa.
Sawa. Kuna dawa ndakupa. Hiyo dawa inatakiwa ukampatie wewe binti yako. Amwekee mume wake kwenye chakula, aidha kinywaji chochote kile. Pia awe makini asije kugundulika.
Pole sana.
Pole? Pole ya nini?
Si hiki kilichokaendelea jana.
Unanichanganya Kamivunda. Kimejitokeza nini? Ongea, funguka kama mwanaume. Mbona umefungia fungia vitu rohoni kooni, jiachie.
Yaani jana ndo nimekula mchele wa kutoka Mbeya pale kwa mama Chiweli. Wewe usichokajua nini? Silibwege amemoa nani Chipunye?
Si kwa macho ya dunia.
Hivi Kamivunda, burudia tena hiyo sentence yako hapo. Mbona kama sijakuelewa?
Shemeji yako amemoa mpenzi wako. Sasa hapo chipi usichokakielewa Chisofa?
Ah, chunchu eh. Asante. Asante kwa taarifa yako.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Pia.
Nashukuru. Asante sana.
Sawa. Kuwa makini na maelezo na muhimize afanye vizuri na kwa wakati. Utakuja kunipa mrejesho kinachoendelea. Sawa, unaweza ukaenda.
Nashukuru sana.
Kila mtu anakula kazini kwake.
Mke wangu, unajua mara nyingi sana njia ya panda hutenganisha watu, na ndio maana kuna pacha, kuna ya kwenda huku, kuna ya kwenda huku na kuna tuliyotokea. Naomba hapa sasa tutengane kidogo, mimi nielekee zangu hapo kwenye draft, nichangamshe changamshe akili, maana viungo vyote vimechoka. Mwenyewe unajua. Bado tu haunichoki, bado tu hauzeeki na mie kila siku bado kijana kwako.
Hakuna shida mume wangu. Wewe nenda kwenye drafti zako, na kama ulivyosema naenda sokoni.
Na haya maandalizi ya sokoni ni kwa ajili yako wewe mume wangu. Nakuja kupika chakula nyumbani na kupikia wewe mchana uje ule. Sitaki habari eti nimekula wapi nimekula wapi, hapana.
Chunchwe, kipenzi changu, ninayekufikiria ni wewe. Jamani, kumbe watu wafitinishi bado wapo, watu wenye roho mbaya. Wameniambia wewe umeolewa, nikapata pressure, nimelazwa, ndugu zangu analia. Jamani, kumbe wewe upo umetulia. Ah, ese, utaniua.
Ndiyo nimeolewa, alokuambia hajakudanganya. Kisofa mpenzi wangu, ni miaka sasa inaenda. Kama ulivyoniambia utanioa hata unioe. Tuna miaka 3 kwenye mahusiano yetu. Unawaza nini na unafikiria nini mpaka saa hizi baba? Chunchwe.
Jamani, nisikilize Kipunye, na ninavyoongea naomba uniangalie na tega sikio lako. Umeona eh? Macho yako ya confirm kwangu yazidi kunivutia, yazidi kufanya nipambane. Iko hivi, ndoa sio msiba. Aha, ndoa lazima ujipange, usije ukawapa watu gharama, baadaye mara unakuja kwa watu mzigo na watu lawama. Umeona? Na mimi natafuta, na sio kama sikupendi Kipunye, nakupenda sana Kipunye wangu jamani. Shikamoo mama.
Hizo ni desturi za wapi? Adabu gani hiyo? Kijana na binti mnakaa eneo la nyumbani na hali nyinyi si wanandoa? Kwa mila zetu za Kiafrika hususan Tanzania, ina maana nyinyi mnanitusi mimi. Haiwezekani mkafanya upumbavu. Wewe mimi sikutambui, haujatoa barua, haujatoa chochote kwa binti yangu. Leo unakaa kama hivyo, kila siku toa, kesho kesho kutwa. Sikiza nikwambie kijana, huyu ni binti. Haiwezekani akaja akatokea kijana mwingine akataka kumuoa ukategemea mimi nitamzuia kwamba hasiolewe. Hilo haiwezekani. Kama uko tayari na unampenda binti yangu, fanya mpango muhalalishe ndoa. Yaani namaanisha lete barua utambulike nyumbani, sio kukaa huku vichakani vichakani.
Mama, si sawa, na nikutoe hofu tu mama yangu. Ha? Hayo maneno yako unayoongea hapo ya ndoa ndo haya nilikuwa naongea na mwanao hapa muda sio mrefu. Hata mimi sipendi, umeona kukaa na mtoto wa mtu huku pembeni pembeni pembeni, vichakani vichakani, mwisho tungatwe na mjusi, basi tabu tupu. Kwa hiyo nipo hapa mama, mipango hiyo hiyo namuelezea mwenzangu, wapi nilipofikia, wapi nilipokwama. Kwa hiyo mama yangu, nisamee pale nilipokukosea, ila nampenda sana Kipunye. Kipunye, mwambie mama.
Ndiyo mama, tupo kwenye harakati za ndoa na tunapendana, nampenda sana, wala usiwaze kuhusu hiyo.
Kama mpango wenu ni huo, basi naomba huo mpango utekelezwe haraka. La sivyo akitokea mwingine nafungisha ndoa.
Leo unakula kwangu na kama tulivyoelewana, 7 kwangu, usisahau.
Mimi nimeshakuelewa mke wangu. Nakupenda sana, nakusikiliza, pia nakuheshimu. Na ndio maana hata uliponizuia nisirudi kule, sijarudi. Hebu niamini, mchana nitakuja kula ugali.
Sawa mume wangu, nakupenda sana.
Mimi sana. I love you.
I love you.
Yaani najaribu kujiuliza kweli, kwa nini mwanamke bado nampenda sana kuliko huyu bi mdogo? Lakini huyu mama yake nimpe sifa, kamzaa vizuri, epo kalioka vizuri.
Shemeji yangu wewe una roho kinoma shemeji, si unajua zile. Oh, una roho mpaka mwenyewe umenishangaza. Yaani kwa tukio ambalo amelifanya Libwege la kumwoa mwanamke mwingine kwa kibongo bongo hapa ise, angekuwa mwanamke mwingine asingeweza kukubali. Oh, anashangaa Libwege ameoa afu hapo mtaani unadunda dunda tu shemeji yangu, una habari uwazi wala nini? Au ulikuwa muonee wivu nini mchiziboti?
Unajua nini? Maneno ya watu kama nyie ndio yanafanya watu wengine wawe katika hali fulani hivi ya kuumia sana moyoni au ya kulia kutwa nzima na mawazo na stress. Sasa sio kwangu. Wewe unajuaje kama mume wangu mimi nimemruhusu mwenyewe aende akaoe?
Ah, shemeji, waongope wengine huko, si unajua, usiniongopee mimi mwenyewe mtu mzima afu naelewa, si unajua yani unaizungumzia hapo sio kwa hapa Bongo. Yaani kwa hapa Bongo jinsi unavyopajua, jinsi wanavyopenda kulilia lilia mapenzi. Usiniongopee kama hivyo bwana shemeji yangu, eti oh Kiblibwege kaoa mwanamke mwingine afu eti wewe ukae pembeni nini leo uchekelee. Ah, shemeji, au kilo chako kigumu nini umeshindwa kumtimizia blaza nini ile kukatika ile miunofeni, ndio maana kama achukue maamuzi ya kwenda kuoa nje.
Unavuka mipaka. Tunacheka, si ndio? Sasa basi, mume wangu mimi ndo nimemruhusu aende akaoe. Maneno ya watu wengine sijali wala sisikilizi. Alafu naona kama huna la ziada, si ndio? Nikatae.
Kamata hiyo. Hiyo ni dawa. Na unatakiwa urudi nyumbani kwako leo hii. Ukifika nyumbani kwako, uhakikishe hiyo dawa unamwekea kwenye chakula chake na kwenye kinywaji chake. Ila sasa uwe makini asije akakugundua nini unachofanya. Umenielewa? Na yote nafanya hivyo kwa sababu yule mumeo unahitaji amwache mke mkubwa, ubaki wewe peke yako, utambe kwenye ndoa yako. Kwa hiyo uzingatie hiki ninachokuambia.
Mama, ina maana umeenda kwa mganga?
Acha maswali yako ya kitoto wewe. Mimi natengeneza dawa. Eh? Fanya kile ninachokuambia kama kweli unahitaji ndoa.